Angalia mtu kwenye mtandao anasema nimeona kampuni fulani, mabasi fulani yatapata ajali.
Look at the person in the social media. He said, I've seen a certain company, a certain buses, there will be an accident.
Si uende ukamwambia mwenye kampuni?
Why don't you go and tell the man of the company?
Haleluya, halo.
Hallelujah. Hello.
Huhitaji kwenda kwenye mitandao.
You don't need to go to social media.
Una unabii wangu, Bulldozer, njoo ofisini kwangu, alafu nikupe challenge.
You have my prophecy. Bulldozer. Come to my office. And then I'll challenge you.
Ninachosema hivi, hata hapa wamekuja wengi.
I'm saying this even here, many have come.
Ningekuwa nafuata kila nabii anayeleta, nyie msingekaa hapa.
If I was to follow every, you would have never been here.
Inahitaji ufahamu kuwaongoza watu wa Mungu, la sivyo kila atakayeleta unabii utasimama nao hapo.
It needs understanding to lead the people of God. Or else whoever will come with a prophecy, you stand with it here.
Mwingine anaota ndoto kutoka huko, amekuja hata nauli ya kurudi hana, anaambia pastor na unabii.
Another one dream a dream from there comes. They don't even have transport fee to go back. Say, a prophet, I have the prophets.
Mapasta wangu akishindwana nao, naambia mleteni kwangu,
If my pastors fail them, I tell them, bring them to me.
anakuja.
They come.
Mungu alikuambieje?
And what did God tell you?
Una uhakika gani ni Mungu?
How sure are you that it's God?
Unathibitishaje unabii wako?
How do you confirm your prophecy?
Lazima nikuchallenge.
I have to challenge you.
Useme mimi ni mtumishi wa Bwana, challenge vipi?
I am a servant of God. You are challenging me.
Kwani uogope kuchallengiwa?